Bwana, taarifa zinatuambia Yanga imeitibulia AS Vita DRC Congo baada ya kuizidi kete kwa kumnyakua winga kutoka Union Maniema Basiala Agee, jambo lililomfanya kocha wa kikosi hicho Raul Shungu aseme ameumizwa kukosa chaguo bora bora kabisa alokuwa akilihitaji. Bwana, karibu sana ni kujuza habari za michezo na burudani. Tunaambiwa japo hadi sasa Yanga haijatangaza rasmi kuhusu winga huyo Mkongomani, lakini habari za ndani zinasema mchezaji huyo alishatumiwa mkataba wa awali na amemalizana na mabosi wake, wakati wowote ataibuka nchini. Licha ya awali kuwa miongoni mwa mastaa muhimu wa kikosi cha Maniema, lakini Yanga wanaambiwa chini ya Hersi Said hakuna kinachoshindikana. Sasa G aliyefunga mabao 5 na kuasisti 5 msimu huu akiwa na kikosi hicho, inaelezwa alikuwa kwenye rada ya AS Vita, lakini akaamua kuwapotezea ile hatua Yanga. Na Shungu aliyewahi kuwaonoa mabingwa hao wa Tanzania amekiri ameumizwa kwa kukosekana kwake Agee kwenye kikosi hicho. Sasa inaelezwa kama Yanga imemalizana na winga huyo itakuwa imeokota dodo kwenye mwarobaini, kwani kutokana na sheria za CAF mchezaji huyo atacheza michuano ya kimataifa ambayo Yanga itaendelea nayo Februari mwaka huu. Shungu alisema sasa kikosi cha Yanga kimepata kiongozi mpya, huku akisisitiza alitaka kumsajili winga huyo, jambo ambalo lingekuwa faida kwa timu yake, kwani kutokana na rekodi alizonazo angekuwa msaada mkubwa sana. Alisema kuwa ukiachana na uongozi, hata yeye alikuwa na shauku ya kumpata na winga huyo, kwani angemfaa kwa mambo mengi makubwa. Kubwa zaidi ni kujenga timu yenye uwezo wa kushindana muda wote, lakini amewazidi ama wamezidiwa na Yanga aliyohakikishia kwamba imelamba dume kweli kweli. Sasa unaona hiyo ni hatari sana. Sasa hii ni nukuu tu, anasema tumekosa mchezaji muhimu japo hajaenda timu mbaya. Ni mchezaji ambaye hawezi kukosa mafanikio katika kikosi chochote. Ni matamanio ya kocha yeyote kuwa na winga wa namna yake kwenye sifa kama za mshambuliaji yeye, basi anahitajika pia, ni moja kati ya mawinga wazuri. Uongozi ulikuwa tayari kabisa kumchukua, lakini bahati haijawa kwetu. Yanga kama Yanga watamalizana naye, basi tutaangalia anayefaa zaidi ili kwenda kuziba mapengo tulionayo, japo hatutakataa ukweli kuwa chaguo la kwanza tumelikosa. Mapema wiki hii Talent pia tunafahamu liliwataarifu juu ya mabosi wa klabu ya Yanga kumtumia mkataba winga huyo baada ya kumalizana na tajiri wa Maniema Hamis Kumba, ikiwa ni pendekezo la kocha Miguel Gamondi aliyepambana kuivusha Yanga kwa mara ya kwanza kuingia robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika tangu ilipobadilishiwa mfumo mwaka 1997. Mimi sina la ziada bwana, asante na kwaheri.